Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hii ni Dream Online TV na sauti unayosikia ni Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Dream Online TV. Shukrani kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia na ambaye umekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye hujafanya hivyo na unatazama video hii, basi hakikisha kwamba umesubscribe. Unaambiwa bana, wakati kikosi cha Yanga kikiendelea kujifua huko mkoani Morogoro kwa ajili ya msimu ujao wa ligi, aliyekuwa kipa namba 1 wa timu hiyo, namzungumzia Beno Kakolanya, ametishwa na usajili uliofanywa na klabu hiyo ya Yanga. Kakolanya ambaye sasa yupo Afrika ya Kusini na kikosi cha Simba baada ya kusajiliwa hivi karibuni, alisema kutokana na usajili huo ambao Yanga umeifanya hivi karibuni, anaamini msimu ujao timu hiyo itatisha. Alisema kama wachezaji waliosajiliwa watakuwa na ubora ambao amekuwa akiusikia, basi anaamini timu hiyo itatoa upinzani mkubwa kwa timu nyingine za ligi kuu ikiwemo timu yake ya sasa ya Simba. Niwapongeze tu Yanga kwa usajili waliofanya, kwani kwa haraka haraka unaonekana kuwa ni mzuri, jambo ambalo linaweza kutoa ushindani mkubwa kwa timu nyingine za ligi kuu ikiwemo timu yangu ya Simba. Ukitazama kumekuwa na mastaa wakubwa sana ambao wametajwa kusajiliwa na timu hiyo. Kama wachezaji lazima nijiandae vyema kukabiliana nao. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya hilo, lakini niwapongeze tu kwa hilo, tukutane uwanjani, alisema Beno Kakolanya.
Alipoulizwa kuhusiana
Kuhusiana na nafasi ya kipa katika kikosi cha Yanga anaionaje, alisema kuwa makipa wote waliosajiliwa Yanga ni wazuri, ila ningependa zaidi kuona Ramadhani Kabwili pamoja na Metacha Mnata ndio wanakuwa tegemeo katika kikosi hicho. Hayo ni maoni yake yeye Beno Kakolanya kuhusiana na makipa pale ndani ya klabu ya Yanga. Bana, naitwa Rehema Kavishe leo kusogezea taarifa hii. Hakikisha kwamba unaacha maoni yako kuhusiana na habari hii, ila usitoke nje ya habari wala usivunje wala kukiuka masharti ya TCRA. Bana, endelea kutufuatilia, acha maoni yako, like, share, subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Nikwambie tu bye bye.